Maombi walikuwa wameshayafanya. Musa akatolewa. Musa ilikuwa ni jibu la maombi yao. Biblia inasema kabisa kilio cha Mungu kikamfikia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Mungu alisikia kilio chao, akamtoa Musa, akamtuma Musa ili aje awe mkombozi. Na kwa ajili hiyo Musa akawa mbeba agano, kama ambavyo anakuja kuwa Yesu ni mbeba agano. Pamoja na mambo yote, ili ule ukombozi uliokusudiwa kwa wana wa Israeli utimie, ili walazimu kila familia watoe mwana kondoo. Hayo yalikuwa ndiyo maelekezo. Ukisoma haraka haraka huwezi kuelewa kwamba ile ilikuwa ni dhabihu. Na nataka nikwambie hata siku za leo, kama unaona kuna hatari inakuja mbele yako na umefanya maombi kwamba Mungu akuepushe, maombi yako yanapata nguvu unapotoa sadaka ambayo watu tunaita sadaka ya Pasaka, ili mabaya ya kuvuke, ili mabaya ya kuruke, the Passover. Sijajua kama wengi tunaelewa kwamba sadaka zote zilizotolewa wakati ule zilikuwa na nguvu kwa sababu ya kivuli cha kwamba mbeleni Yesu atachinjwa. Kwa zile sadaka zilikuwa kinamna ya mystery, kwa namna ya kimafumbo ya kimungu, zilikuwa zinaunganishwa na sadaka ya mauti ya Yesu ya msalaba. Na sasa Yesu ameshakufa msalabani, ili sisi imani zetu ziungane na kila alichokifanya Yesu. Biblia inatufundisha heri kutoa kuliko kupokea. Unavyotoa mysteriously, unajiunganisha na siri ya ukombozi ya mauti ya Yesu ya msalaba. Mchungaji, wewe unajuaje? Ninajua hivyo kwa sababu ya kuangalia maneno yafuatayo na muungano unaoonekana kwenye haya maneno. Angalia kitabu cha Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Walawi sura ya 2, Biblia inasema maneno yafuatayo. Walawi sura ya 2, neno linasema katika ule mstari wa 2. Nitaruka maneno yote hayo, nisome tu sehemu ya mwisho inayosema ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Mstari wa 9, kisha kuhani atatoa humo huo ukumbusho wa sadaka ya unga, naye atauteketeza juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Utakuta neno hilo harufu ya kupendezwa limerudiwa rudiwa sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4 na sura ya 5 mpaka sura ya 7, ambazo hizi sura zote zinazungumza mfumo uliokuwa unatumika wa sadaka ya kuteketezwa. Ukitafakari vizuri utaelewa moja kwa moja wana wa Israeli walikuwa wanakaa kwenye kambi inayonukia nyama choma kila wakati, inayonukia unga unaoteketea kila wakati, ikimaanisha hata sasa tunapaswa kuishi maisha ambayo maisha yetu Yana ukumbusho kwamba sisi ni dhabihu mbele za Mungu. Sadaka za hawa watu zilikuwa ni sadaka kwa Mungu aliye hai, za kuteketezwa, zingine sio za kuteketezwa. Zote sadaka hizi zilikuwa zina maana. Ukisoma vizuri kitabu cha Walawi utaona aliyetoa aliitwa mtakatifu, na sadaka nazo ziliitwa takatifu, na Mungu naye aliitwa mtakatifu. Kwa ni sadaka zilizoelekezwa watoe watu walio maalum kwa Mungu maalum, na sadaka zenyewe ni maalum. Kama ambavyo mimi nakwambia, zilikuwa ni sadaka zinazotolewa zikiwa zinaakisi nini kitakuja kufanyika baadaye. Angalia kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Mstari wa kwanza, Biblia inasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa hiyo linajirudia lile neno harufu ya kupendeza katika pua za Mungu. Yesu alivyojitoa tayari ni harufu ya kupendeza kwa Mungu. Kwa hiyo sadaka zilizotolewa wakati ule zilikuwa zinajiungamanisha na sadaka hii kuu. Makafara yale yalitolewa yalikuwa yanajiunganisha na kafara hii kuu. Matambiko yale Musa aliwaelekeza wana Israeli kuyatoa yalikuwa yanajiunganisha na tambiko hili kuu. Sasa angalia kitabu cha Wafilipi. Sijui sawa ni ipi, Wafilipi au Wafilipi. Wafilipi sura ya 4, Biblia inasema hivi, mstari wa 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo wa Makedonia, wa Filipi, makanisa ya Korinto na makanisa mbalimbali walikuwa wanatoa sadaka ili Paulo aipeleke Injili. Anahesabu sadaka zao na kuzitambulisha kama sadaka zile za wakati ule kuwa ni harufu inayopendeza mbele za Mungu. Sasa ukiangalia waliotoa kabla ya mauti ya Yesu walikuwa wanaangalia Kristo atakayekufa msalabani, na wanaotoa baada ya Yesu kufa msalabani ni katika kuangalia kila alichokifanya baada ya yeye kufa. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kutaka alichofanya Yesu msalabani kiwe effected, kwa sababu tusipoomba alichofanya Yesu msalabani hakitafanyika. Hivyo hivyo tunavyotoa, hatutoi ili kubadilisha chochote. Tunatoa katika kuingilia kanuni ambayo Mungu ameiweka toka mwanzo, ambayo hiyo kanuni ina uhalali kwetu kupitia kila alichofanya Yesu msalabani. Mimi huwa naiweka hivi, ni hekima ambayo Mungu ameiweka, namna ya sisi kuitikia hekima yake kuu ya Yesu na fumbo la msalaba la Yesu. Unaona kabisa watu wameshuhudia wengi. Mtu amekuwa labda mgonjwa, anaomba na kuombewa inashindikana, lakini anapoamua kutoa sadaka maalum, yani cha ajabu, muujiza unatokea. Je, Mungu anataka utoe ili umnunue neema yake? Hapana. Lakini mimi naamini ni kwa sababu ya ule muunganiko uliopo kati ya moyo wa mtu na mali zake. Mungu anaona kama unaweza kuachilia mali yako. Kuna hela ulikuwa unadunduliza ili labda ununue kiwanja. Kuna hela ulikuwa unadunduliza ili ununue mifuko ya simenti uendeleze ujenzi. Lakini kwa sehemu moyo wako ukasema hapana, kwa kuwa kuna hiki na muhitaji Mungu, moyo wako ukakuelekeza utoe hapo sehemu au utoe vyote ili kwamba Mungu afanye kitu. Mungu anaona ya kwamba umethamini sana hicho unachokitaka kwa Mungu zaidi ya vile vitu vyako ulivyokuwa unaviangalia. Kwa kufanya hivyo, mkono wa Mungu unakuja juu yako kwa namna ya tofauti. Kama ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu, katika kubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa na kitu chochote cha thamani, tukataka kweli kwamba tukiachilie mbele za Mungu, Mungu anaona dhabihu tuliyoitoa. Na kwa sababu hiyo kuna kitu kinafanyika. Katika hili ziko sadaka za aina nyingi. Nianze na sadaka inayoitwa nadhiri. Hebu sema nadhiri. Nadhiri ni sadaka